Baadhi ya wazee kutoka jamii ya Wajaluo wanataka serikali kumpa marehemu Grace Onyango mazishi ya kifahari kutokana na jukumu lake la kufungua nafasi ya uongozi wa wanawake humu nchini. Mama Grace alikuwa mwanamke wa kwanza kuwa meya wa jiji la Kisumu na mwanamke wa kwanza kuwa mbunge nchini Kenya. Alifariki siku ya Jumatano baada ya kuugua kwa muda mrefu. Huko Ukusa anaripoti.
Kazi ya marehemu Grace Onyango Kisumu, waombolezaji wamekusanyika. Ni marafiki, jamaa, wanasiasa na watu wa matabaka mbalimbali. Mmoja wanaohudhuria ni Odugiranda, aliyekuwa msaidizi binafsi wa marehemu Jaramogi Oginga Odinga na ana mahitaji fulani.
Grace was the first lady, not was the deputy speaker of National Assembly, the first Kenya woman to be in parliament. So government should think of Grace very seriously to give her a good send-off.
The people will give her the burial that she deserves. And the state may also come in because she served very well. And not long ago, the daughter of current president came to see her, either on her own volition or through her parents' advice, we don't know.
Aliyekuwa meya wa Kisumu Priska Auma Misachi alikuwa miongoni mwa waliotembelea familia hiyo leo, akimtaja marehemu Grace Onyango kama mshauri wa wanasiasa wanawake wengi.
She encouraged me and I became the second mayor of this city, a woman, the second woman mayor of the town. So for Mama Grace, we have lost a hero.
Marehemu Grace Onyango ametajwa kuwa mwanasiasa mwenye haiba na moyo mkuu. Mwishoni wa miaka wa 70 na mwanzoni wa miaka ya 80 alishindana na wanasiasa wakongwe Wilson Ndolo Aya na Robert Ouko kwa kiti cha ubunge cha mji wa Kisumu. Mara zote aliibuka mshindi hadi alipobwagwa na Ndolo Aya mwaka wa 1983.
She opened the road, the field where women could not believe they could excel in. But because of her courageousness, women are now politicians, and we have many in numbers because she has mentored many.
Marehemu Grace ameacha watoto wanne, wasichana wawili na wavulana wawili.
I'm out of words because I've been with her 24 hours every day.
No plans have been put in place. Hopefully we'll sit as a family with relatives and we'll come up with a date. Because Mama has got family outside the country as well.
Grace Onyango aliaga dunia Jumatano akiwa na umri wa miaka 90.